Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Mheshimiwa Venant Protas.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji, lakini kabla sijaingia kwenye mpango zaidi, niseme tu kwamba lengo la nchi yote au mipango ya nchi yote ni kukuza uchumi wa nchi yake. Kwa hiyo masuala yote ya mpango wa maendeleo lazima yaendane na mipango ya muda mrefu. Wabunge wengi wameongea, lakini bila mpango wa muda mrefu nchi yetu tutakuwa tunapiga mark time muda wote, maanake tutakuwa tunajenga na kubomoa. Nikupe mfano mmoja. Kwa mfano, ukiangalia wataalamu wetu, ikiwezekana saa nyingine hawa wataalamu wa mipango mirefu kama Watanzania wenzetu wanashindwa, basi tungetafuta hata maconsultant kutoka nchi za nje waje kutusaidia ili tusipate hasara. Hatuna mipango ile ya muda endelevu au muda mrefu wa kuona mbali. Tunaangalia hapa, kesho tunabomoa, tunajenga hapa, kesho kutwa tukipata kipya tunabomoa kile tulichokigharamia, tunajenga kipya. Kwa mfano, we angalia barabara tu, hata zile za pale za Morogoro Road. Yaani mipango hata haijafika miaka 15, 16 tayari imekuja mwendokasi, barabara nyembamba inang'ang'anizwa hiyo hiyo ili mradi tu daladala hizi za mwendokasi zipite. Ukija Sam Nujoma, barabara haina hata miaka 10. Imekuja lile daraja lile mnaita nini ile? Flyover. Kuna madaraja pale yale mawili makubwa yalikuwa pale upande wa external, naye yamevunjwa tayari, gharama, yani tunapata gharama, tunavunja na kujenga, tunavunja na kujenga. Sasa ukiangalia hii mipango, hatuna mipango ya muda mrefu. Yani kwamba ujue kwamba mji huu utakuwa hivi, barabara hii itakuwa hivi, eneo hili litakuwa hivi. Kila siku tunajenga, tunapata hasara. Kwa hiyo tunatumia kodi za wananchi kwa kuvunja na kujenga vipi kwa muda mfupi. Ukija hapa Dodoma tu peke yake, tunajua kabisa ndani ya miaka 5 nyuma kwamba kuna airport ya Msalato inakuja. Lakini leo hapa tumeongeza runway, tumelipa yale majumba wakati tunajua kabisa tunajenga. Kwa hiyo tumeifanya Dodoma leo tumeigawanya katikati. Kwa nini hizo pesa tulizolipa wale runway ile tuliojenga runway na zile fidia zile ingetosha kujenga kiwanja kidogo kama kile ili watu watue. Leo kule kwenye uwanja wa ule wa Msalato kuna marais watashuka pale, viongozi watashuka pale, uwanja mkubwa. Sasa palikuwa na haja gani ya kupoteza pesa wakati kuna mpango mwingine unakuja? Kwa mimi hawa watu wa mipango kwenye nchi hii ni shida. Hawana mipango ya kuangalia mbele. Sasa hivi ukiangalia bandari kavu, tumepiga kelele bandari kavu imepelekwa pale Kwale. Pale panaitwa Kwale, pale Kwala, pale Vigwaza. Bandari kila siku ya Mungu inafunguliwa kesho na sasa hivi imeshakuwa tayari ya zamani. Maana reli standard gauge itafika hapa Dodoma. Kwa hiyo ile itakuwa tena haina thamani. Standard gauge itafika pale Morogoro. Sasa una haja gani kwenda kufuata tena mzigo Kwala badala ya kuweka bandari kavu Morogoro kwa ajili ya watu wa Kongo, watu wa Malawi, na Dodoma ni kwa ajili ya watu wa Uganda na sehemu nyingine kwa kuanzia. Kwani hatuna mipango ile ndefu. Ile Kwala imeshakula mabilioni ya pesa na haina kazi yoyote tena ya msingi kama itafunguliwa hii standard gauge. Ukiangalia mabarabara sasa hivi, Mheshimiwa, katika bajeti inayokuja hii lazima tukubali kwamba sasa hivi kwenye barabara lazima tutumie PPP. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ufanye kila aina iwezavyo. Leo hii maaccident mengi yanaua mpaka viongozi wengi hapa, maprofesa, madaktari, kwa mfano kama ile wa SUA. Yaani kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ile barabara ni foleni si ya kawaida. Kutoka Morogoro mpaka hapa panaitwa Makunganya, foleni si ya kawaida. Kutoka hapa Dodoma mjini hapa kwenda mpaka uende pale Ihumwa, foleni si ya kawaida. Hivyo leo au nyinyi kwa sababu wengine mnapita pita humu kwenye vinani hivi, hatuonani huku vizuri. Tuambiane sisi tunaweka foleni. Na Na ndio maana hata saa nyingine kila mtu anajiwekea king'ora na vile vitaa, mnasema anayeruhusiwa hapa ni kuanzia waziri mkuu. Watu kila mtu anaweka ili apige mkwala apite. Manake barabara hazipitiki. Kwa hiyo tutumie mpango wa PPP. Manake sasa hivi kila mbunge hapa akipiga kelele mnampa kilomita 5. Yule mwingine karuka sarakasi pamoja na sarakasi kapewa kilomita 20 mpaka barabara ije ifike kwake miaka 10. Miaka 10. Sasa hatuwezi kumaliza barabara zote. Ukienda pale panaitwa mlima nini? Mlima Nyoka pale Mbeya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku accident pale Mbeya. Kila siku accident.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Lakini ukiziangalia zote zinasababishwa na barabara. Pale pakuwa 4 way, 6 way. Akija huyu waziri wa ujenzi anasema tuna mpango, lakini ukiangalia ule mpango wa muda mrefu hatuwezi kujenga wenyewe. Dunia nzima inajenga kwa PPP. Na kama PPP hatupati, basi kopeni. Kukopa sio dhambi. Mimi mtu anaponiambia kama mnasema wenyewe deni himilifu, kopeni. Kama Inyala pale kila siku watu wanakufa, kopeni. Hapa Morogoro, da Moro, na sio hapo, sehemu nyingi, hata huko Mwanza mabarabara kibao yapitiki. Kopeni alafu wekeni road toll. Wekeni mpango wa road toll. Nyinyi serikali wenyewe badala ya kutumia PPP mtakuwa mnachukua road toll. Mtu anataka kupita pale atapita kwa road toll, mtarudisha ile mkopo, sio shida. Lakini eleli unapokopa kitu, manake mimi sitaki kuwa mnafiki mnafiki. Wananchi huko nje wanasema kabisa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa.
Nataka nimpe taarifa kaka Shabiby kwamba hata hizo 25 nilizopigia sarakasi bado hazijatangazwa mpaka sasa.
Mheshimiwa Shabiby, endelea.
Hiyo taarifa naipokea na nilijua kwa sababu nafanya research na niko kamati ya miundombinu. Mheshimiwa, kweli bila PPP hawezi kupata mheshimiwa mbunge.
Subiri Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge aliyemaliza kuongea ni mtani wangu, lakini mheshimiwa anayechangia anachangia vizuri, lakini nataka niweke kumbukumbu sawa kwamba moja, naunga mkono mchango wake, anachangia vizuri Mheshimiwa Shabiby, lakini nataka nitoe taarifa kwamba serikali tayari imeshatoa tangazo la kazi la kupata watu wa kufanya kazi na wameshaonesha nia, wameandika barua kuonesha nia. Kwa utaratibu huu wanaosema wa PPP, tutajenga barabara inayotokea Kibaha mpaka Morogoro, njia za kutosha kama za majuu kule, lakini pia kwa utaratibu ule ule kutokea Igawa mpaka Tunduma, na mbunge wa kutoka Songwe naye alisema hilo. Hii ni tayari iko kwenye hatua ya kupata ni taratibu za kimanunuzi, wale wameshaonesha nia, kwa hiyo taratibu zinaendelea. Lakini na hii barabara ndefu anayosema pamoja na kupiga sarakasi, si kwamba hajapewa, na yenyewe zabuni zilishatangazwa na shortlisting imeshafanyika. Barabara inayoanzia, na ni barabara ndefu kwenye historia, barabara inayoanzia Mbulu inakwenda mpaka Maswa imeshatangazwa kupitia Sibiti, na barabara inayotoka Ifakara mpaka Rumecha kule na yenyewe imeshatangazwa kwa utaratibu ule ule, na barabara inayotoka Handeni mpaka Singida na yenyewe imeshatangazwa, na barabara inayotoka Arusha mpaka Kongwa imeshatangazwa, na ile ya kule Mtwango pamoja na Chingwea inaungaunga mpaka inatokea somewhere Masasi, inatoka wilaya, inapita wilaya tatu.
Sasa
Hizo zimeshatangazwa na shortlisting zimeshafanyika zenye urefu wa zaidi ya kilomita 2500 kwa utaratibu wa EPC plus F. Lakini na kwa hapa Dodoma tayari utaratibu ule tulishaweka jiwe la msingi na ujenzi unaendelea wa ile bypass ambayo ni zaidi ya kilomita 100 na naamini pia na yenyewe itatoa suluhisho hilo. Tukishamaliza hii PPP ya kwanza hii, na tunaleta sheria bunge linalokuja kuirekebisha ile sheria ili iweze kuweka urahisi wa kutekelezeka, kwa sababu hilo ni dirisha ambalo tunaamini litapunguza deni la taifa, lakini pia litapunguza space, itatoa space kwenye budget ya serikali ili serikali iweze kutoa zaidi huduma za jamii ikiwemo mikopo ya elimu ya juu.
Haya, hujazungumzia barabara za Dar es Salaam.
Endelea Mheshimiwa Shabiby.
Mheshimiwa, nimezungumza dakika 3, naomba mstopishe. Dakika 3 nilizozungumza. Mheshimiwa, mimi sijakataa, lakini mheshimiwa, nataka mwenyekiti, mimi niko kamati ya miundombinu. Hizo barabara alizozitaja zote tuna kilomita 25, kilomita 30, kilomita ngapi za kuanzia. Na mkiangalia hata angalia ile ya Kiteto kwani imepitishwa leo? Sina miaka kama mitatu minne. Ndio maana nimesema serikali yoyote duniani haiwezi kamaliza barabara kwa kupitia pesa zake. Ndio maana ukienda nchi yoyote iliyoendelea unakuta kuna mabarabara yanalipiwa loto. Kwa hiyo tumieni PPP. Na mkishindwa kopeni pesa, alafu zile barabara mzifanye za loto ili hela ikusanywe kwa loto, ili wabunge wote watapata hiyo pesa. Kwa sababu hao wanaonyesha nia siku nyingi lakini hawapati majibu. Maana mimi niko kwenye kamati ya miundombinu.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.